Linageuzwa ni swala la utani wa kisanii. Kamati Kuu imejiridhisha kuwa kwa kuwa hakuna utafiti, ushairi wala tathmini ya kina iliyofanywa na serikali juu ya jambo hili, na kwa kuwa serikali imekosa majibu yenye ushawishi kwa umma, na kwa kuwa chama tawala na serikali hawasikilizi maoni ya wananchi juu ya rasilimali zao, sisi Chadema kama serikali inayosubiri kuingia madarakani tunatoa msimamo wa mwisho ufuatao. Kwa sababu hizi zote na sababu nyingine nyingi, msimamo wa Chadema ni kwamba mkataba huu ufutwe wote. Aidha, itatumia njia ndani na nje ya nchi yetu kuhakikisha kwamba mkataba huu unafutwa na rasilimali za nchi yetu na maslahi ya taifa letu yanalindwa. Kamati Kuu imekubali kwa kauli moja kuwa mifumo yote ya chama nchi nzima iongeze juhudi za kuufahamisha umma wa Tanzania ubovu na athari za mikataba na mkataba huu kwa nchi yetu. Kamati Kuu sasa imeridhia Operation Plus 255, katiba mpya inayoendelea sasa iongezewe wajibu wa kuwa Operation 255 katiba mpya okoa bandari zetu. Kamati Kuu ya chama chetu kitaunga mkono uwekezaji wowote mkubwa unaotokana na utafiti wa kisayansi usiohatarisha usalama wa nchi yetu, ikiwemo utaifa wetu, yani sovereignty, wenye uwazi na tija kwa pande zote mbili na utakaolinda uhuru, haki za taifa letu. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimesema nizungumze maazimio haya, na kama nilivyoanza katika hotuba yangu mapema, nilisema chama cha siasa ni taasisi, na kama taasisi hatuna wajibu wa kusema tu, tuna wajibu wa kusema, wajibu wa kusikiliza. Wengine walikuwa wanalalamika, Chadema mbona msemi? Sisi tunasema, alafu tunajipa muda kuwasikia wengine nao wanasema nini, kwa sababu sisi tunaongoza watu. Tutakapokuwa chama kasuku kwamba tunasema Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tutakuwa ni kasuku, hatutakuwa chama taasisi, chama kikubwa kinachofanya maamuzi kwa niaba ya vikao. Ndio sababu baada ya maamuzi ya vikao vya kamati kuu, nikizungumza Mbowe nazungumza with authority, kwamba nazungumza kwa nzima. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, nimesema sisi kama chama tuna operation hii ilipobuniwa na kuanzishwa, ilibuniwa na kuanzishwa kwa ajili ya kujikita kwenye kampeni ya kukiuisha chama grassroots, lakini wakati huo huo kujenga hamasa ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sasa jambo hili la bandari kati ya operation. Kwa hiyo operation yetu hii ambayo kimsingi inakusudia na itatupeleka nchi nzima. Hakuna operation kama hii imeshawahi fanyika yote cha siasa tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi vya siasa. Majimbo 264 ya nchi yetu, kwenye kata zote za taifa hili, na tunakwenda kuzindua Operation Plus 255 katiba mpya okoa bandari zetu, kwa kwenda kutangaza namna Chama cha Mapinduzi kizazi cha kesho na kizazi cha kesho kutwa. Tutazindua operesheni hii Kagera tarehe 28 mwezi huu. Mimi binafsi nitafanya mikutano 70 katika muda wa wiki 3. Makamu mwenyekiti wetu Tundu Lissu na atafanya mikutano mingi hivyo hivyo katika maeneo tofauti, na mingine tutafanya pamoja. Tunaanza mkoa wa Kagera Ratiba hii hapa, tarehe 28 tunakwenda mkoa wote wa Geita, tunakwenda mkoa wote wa Mwanza, mkoa wote wa Shinyanga, Simiyu na Mara. Tukimaliza mikoa 6 yenye majimbo ya uchaguzi 49, tunachukua break kidogo. Hakuna kata tutaiacha. Na kata hii na kanda hii ya hizi kanda za ziwa ni kanda ambazo hazijashtuka kwamba mkataba huu unawahusu wao. Watanzania walio wengi wanajadili bandari ya Dar es Salaam, na wengine wanajadili kwamba kuna mikataba mingine inayokuja itarekebisha. Propaganda hiyo sisi hatuinunui. Ngoja niwaambie ndugu zangu, bandari za Tanzania zilizoko chini ya mamlaka ya bandari Tanzania, kwa sababu yawezekana Watanzania walio wengi hawajajua the magnitude, ukubwa wa tatizo hili. Kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mamlaka ya bandari, part 1 kwa shedu ya sheria hii ni bandari za mwambao wa bahari, bahari kuu za mwambao wa bahari. Kuna bahari kuu, kuna bahari kuu, bandari kuu na bandari ndogo ndogo. Bandari kuu kwa mujibu wa sheria ya bandari ambayo ni sheria ya muungano ni bandari za Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na Zanzibar. Part 2 wanazungumzia kitu kinachoitwa auxiliary ports, yani bandari nyingine ndogo ndogo za mwambao wa bahari. Hizi ni bandari ya Bagamoyo, bandari ya Kwale, Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko, Lindi, Mikindani Mtwara, Pangani Tanga, Mafia, Songosongo, Chake Chake Pemba, Mkoani pamoja na Wete. Hizi ni bandari za bahari. Mkataba huu unaenda vile vile nchi yetu kuachia miliki na uendeshaji wa bandari zote za kinachoitwa inland waterways, bandari za maziwa makuu katika nchi yetu ziko hapa. Major ports katika maziwa yetu ambazo serikali haitaweza kusogeza hata tofali moja bila kibali cha Dubai. Mwanza Kusini, Mwanza South, Mwanza North, Bukoba, Kemondo Bay, Bukoba huko Kagera, Nansio Ukerewe, Musoma, Kigoma, Kasanga, Itungi, Manda huku ni kule Lake Nyasa, Liuli na Mbamba Bay. Kama vile haitoshi, ziko bandari nyingine ndogo ndogo, make zote hizo ziko chini ya mamlaka ya bandari Tanzania na ziko kwenye sheria, na mkataba huu unahusu vyote hivi. Tunavisarenda. Shirati, Kinesi, Maisome, Kome, Bukondo, Kahunda, Chato, Nyamirembe, Nkome, Muharamba, Buchosa, Nansio, Solima, Karumo, Tongwe, Kirando, Talia, Kapela Msenga. Naona niokoe muda. Ndugu zangu waandishi wa habari, Chadema tumesema kama chama kikuu cha upinzani tunakwenda kuonana na wananchi. Tukimaliza kanda ya Ziwa tutakwenda kanda ya Nyasa, kwa sababu nao wanaguswa kwenye Lake Nyasa.
Itoshe kusema mwambao wote wa pwani tutaugusa, tutaligusa taifa zima. Namalizia kwa kusema wajibu hoja wote wa serikali hawatuambii mambo ya kitafiti. Wanakazana kutuambia Dubai Port World ni kampuni kubwa, hakuna anayekataa. Kwamba ni kampuni tajiri, hakuna anayekataa. Hoja yetu Chadema na Watanzania wote wanaopiga kelele sio Dubai. Dubai amekuta dodo, afanyeje? Wawekezaji wa nchi za nje wakitukuta Watanzania tumelala, wanapita na sisi mmoja. Wango jamani, tatizo sio Dubai, wala tusikae tunawahukumu Dubai. Dubai wamekutana na mtu ambaye anakubali kila kitu, yeye ndo alaumiwe. Sisi tunawalaumu viongozi wetu waliotuingiza Dubai. Wao wanafanya biashara na dunia nzima, lakini hoja yetu sio ukubwa wa Dubai. Hoja yetu ni mkataba gani mmeingia na hawa watu wa Dubai. Dubai ni taifa kubwa, lina uchumi mkubwa, lina uwezo mkubwa, hatukatai. Lakini Dubai mmeingia mkataba nao wa namna gani? Sio tu kwamba unatunyima sisi, lakini unatudhalilisha sisi kama taifa. Naunga mkono na rejea uwekezaji wowote ambao una utafiti, una uwazi, una tija kwa wote, kwa mwekezaji na kwetu sisi, ambao hauharibu uchumi wetu, unapandisha uchumi wetu, ambao hauhatarishi usalama wetu, hautunyimi hadhi yetu kama nchi yenye sovereign state, ambao ni sovereign state. Asanteni ndugu zangu waandishi wa habari. Haya mengine naomba ruhusa niyapakue wiki inayokuja, ili tumeze kwanza kidogo kidogo na wananchi watafakari. Tunawaomba kanda ya Ziwa wajiandae kutupokea, na viongozi wetu wengine tayari wameshatangulia kanda ya Ziwa. Kule ndiko tunakokwenda kuonyesha sisi ni chama gani. Na tunaomba wote ambao wamekwazika na udhalili huu tuliofanywa na Chama cha Mapinduzi waone aibu kubeba kadi ya Chama cha Mapinduzi. Wale Watanzania wote waliokwazika, na waomba tunapokuja Kagera, Geita na Mwanza, tutakusanya kadi na vifaa vyote vya CCM kwa wale waliokasirika na udhalili huu. Onyesheni kwa vitendo kwamba mmechukia kilichofanywa na serikali. Asanteni sana. Notebook. Of course.
Chama. Karibuni. Asia, karibu.
Asante. Mi naitwa Asia Gamba, natokea Mwanzo TV. Katika makubaliano ya kamati kuu kuhusu mkataba huu, moja ya hoja ni kwamba mlisema kwamba, kama nitakuwa nimeelewa vizuri, mmesema kwamba mtachukua hatua iwapo serikali haitawajibika katika mkataba huo. Sasa swali langu ni kwamba ni hatua gani ambazo mtazichukua? Tunataka mtuweke wazi kwamba ni hatua gani. Tunakumbuka kuna maandamano yalifanywa na vijana, lakini maandamano yale yaliishia patupu. Sasa je, ni hatua gani tofauti na maandamano labda?
Nashukuru Asia. Mwandishi mwingine mwenye swali? John, karibu.
Asante. Mimi naitwa John, natoka Jambo TV. Naomba niulize maswali matatu Mambo. Kama ulivyosema, asubuhi tulipata fursa sisi waandishi kumsikiliza waziri na watendaji wa serikali walikuwa wanatoa ufafanuzi wa jambo hili. Moja kati ya sababu kubwa waliozungumza leo kwamba kwa nini tunakimbizana na jambo hili. Wewe umesema hakujawahi kuwa na utafiti wowote ule kwamba bandari ya Dar es Salaam ina shida kwa namna ilivyo. Lakini leo nani Hamza Johari ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya Majadiliano. Ametoa baadhi ya statement.